Forming Christ in the Believer. TvGrace International presents the ineffable words of God, the gospel of grace, on the lips of the man, Christ Jesus. Abba Father.
Kwa sababu leo mada ni
Uchovu wa mfumo wa kidini. Mfumo wa kidini ni mfumo uliochoka.
uchovu. Ni watakatifu waliochoka.
Ni kama kondoo hapewi nyasi safi, malisho safi.
Naam, inaonyesha katika sufu ya kondoo. Hivyo ndivyo ninavyowaona mfumo mzima. Na tutazungumza kwa nini ni hivyo.
Hebu tuanze na Waibrania sura ya 6 mstari wa 1. Ni mstari ambao umezoea kuusikia. Ni nini husababisha uchovu? Waibrania sura ya 6 mstari wa 1.
Anasema, kwa hiyo
Tukiacha yale mambo ya msingi ya mafundisho ya Kristo.
unamaanisha nini kuondoka? Achana. Tenga kutoka. Kujitenga na nini? Kutoka kwa mafundisho ya nani? Kwa sababu ndio husababisha uchovu.
Ukiacha hilo, basi kinachotokea ni kwamba unakuwa mdogo.
Unapata ujasiri.
Kwa sababu kutotii agizo hilo lazima kuleta athari.
Kisha asema, tukiacha kuyanena mafundisho ya kwanza ya Kristo, tukaze mwendo ili tufikilie utimilifu. Kwenda wapi?
Ina maana kwamba mfumo wa kidini hauachi misingi ya mafundisho ya Kristo.
Hawajaweza kuingia katika ukamilifu. Na nini huzalisha ukamilifu? Furaha. Kanisa lenye afya. Kanisa lenye roho nzuri. Kanisa linalozungumza jambo lile lile. Hiyo hudumisha umoja wa roho.
Kwa utii.
Tuache hayo mambo ya msingi.
Misingi hiyo ya mafundisho ya Kristo.
Katika aya ya pili, baadhi ya misingi imetajwa, baadhi. Mstari wa pili unasema juu ya mafundisho ya ubatizo. Hiyo husababisha kiasi fulani cha uchovu.
Kwa sababu ikiwa hivi karibuni ulijiunga na kanisa,
Nao wakamuuliza, je?
na unasema bado kwa sababu sijajiandaa.
Kumaanisha kwamba kuna aina fulani za ubatizo. Ili uelewe kile utakachofanya utakapobatizwa.
Hii hukuweka kiotomatiki katika nafasi ya chini, kwa sababu inadokeza kwamba mpaka ubatizwe kama mwamini unapungukiwa na kitu. Kisha pia inasema kuhusu kuwekewa mikono.
Kwa nini kuweka mikono juu ya mtu? Wakati mtu anaweka mikono juu yako, ni kukuongezea kitu au kuchukua kitu kutoka kwako. Ikiwa wanadhani umepagawa, inabidi ujiwekee mikono ili kuondoa pepo. Au kama wanafikiri wewe ni mgonjwa, na kwa kuwa wewe ni muumini masikini, huna elimu, kwamba hujui jinsi ya kuamsha nia ya Kristo ili kujitangaza kuwa mwenye afya. Kisha huna budi kumwambia mchungaji, niwekee mikono yako. Na kisha Mtume Paulo anasema, ili kuepukana na mambo hayo,
Basi bora mjielimishe. Jueni kwamba yeye aliyeungwa na Bwana ni roho moja naye.
Na hakuna haja ya kuweka mikono, kwa sababu roho iliyo ndani yako na roho iliyo ndani yangu wameungana na neno. Hiyo inatenda ndani yetu. Wakati wa kukiri inakuponya. Epuka kuwekewa mikono. Je, ndivyo hivyo?
Sasa hizi misingi ya mafundisho ya Kristo ni matusi kwa muumini leo.
Sema, nitaacha kitu ambacho ni cha Kristo.
Wanataka kufanya kile alichofanya.
Tatizo linalojitokeza ni
kwamba Yesu wa Nazareti hakuwa Mkristo.
Mitume hawakuwa Wakristo. Walikuwa Wayahudi ya tohara na matendo ya Mayahudi. Baadhi yao walikuwa kuosha, kuweka juu ya mikono. Na kisha hayo yote yalizaliwa kutokana na utiifu wa Yesu wa Nazareti kwa mfumo wa Kiyahudi.
Kwa kweli kuna vitabu 8 katika Agano Jipya.
Nani aliandika? Moja iliandikwa na Mtume Petro. Nyingine iliandikwa na Santiago. Mwingine aliziandika Yohana. Na nyingine iliandikwa na Yudasi Iskariote. Si yule aliyemsaliti, bali ndugu yake Yesu katika mwili.
Wahusika wanne hao
waliandika: Petro wa kwanza, Petro wa pili, Yohana wa kwanza, Yohana wa pili, Yohana wa tatu, Yuda, Ufunuo, na hata sijataja kitabu cha Yakobo. Lakini hiyo inakuja mbele ya Petro. Na kuna vitabu 8 kwa jumla. Vitabu hivyo vinane katika mfumo wa kitheolojia
wanajulikana kama viongozi wa tohara.
Wale wa tohara waliandika vitabu hivyo vinane.
Naye Paulo alipozungumza kuhusu washiriki wa tohara, Paulo alionyesha kwamba walivuruga nyumba nzima.
Kwa nini wanageuza nyumba nzima juu chini?
Kwa maana tohara ni imani iliyochanganyika na matendo.
Na hiyo husababisha uchovu. Hiyo inakuondoa kwenye imani. Kwa kawaida wanasema hiyo unaokolewa kwa imani.
Lakini basi unapaswa kufanya baadhi ya mambo.
Lazima ufanye sehemu yako, fanya bidii. Kwa maneno mengine, kwa imani unaingia kwenye wokovu. Lakini basi unaishi kwa matendo. Na Biblia haisemi hivyo.
Angalia kile kitabu cha Warumi kinasema, sura ya kwanza mstari wa 17. Kwa sababu katika maandiko wapi? Hatuzungumzii juu ya maandiko tena.
Tunazungumza juu ya Injili.
Na Injili hiyo si ile ya tohara.
Hiyo ndiyo Injili ya Paulo.
Kutotahiriwa ni nini?
Na ninataka kusisitiza hili.
Hivi majuzi nilihojiwa na mwandishi wa habari hapa Miami. Na nikamtajia kuwa nilitaka kuzungumzia kutahiriwa na kutotahiriwa. Aliniambia kwamba tutatumia maneno ambayo watu wanaelewa. Na nadhani yeye mwenyewe hakuelewa neno hilo. Kwa hivyo ikiwa wewe kama muumini hujui
na masharti haya,
kinachotokea ni kwamba siku moja unakula chakula cha tohara na unachanganya na wale wasiotahiriwa.
Lakini unapoelimika
na wanampa aya kutoka katika Biblia. Unajua jinsi mwandishi mzuri,
kama mwandishi msomi, unaweka mkono wako kwenye hazina. Na katika hazina hiyo kuna mambo ya kale na mambo mapya.
Kwa hivyo unasema subiri kidogo. Ndivyo ilivyoandikwa katika maandiko. Hiyo ni kutoka kwa Agano la Kale. Ndiyo, lakini Petro wa kwanza. Na unasema samahani, lakini
Petro ni wa tohara.
Sasa kama ukizungumza nami kuhusu nyaraka 14 za Paulo. Hivyo ndipo mstari huu unapoingia. Angalia jinsi aya hiyo inavyosema. Kwa sababu katika Injili
haki ya Mungu,
yaani kile ambacho Mungu anakubali kuwa haki,
inafunuliwa kwa imani na kwa matendo. Tunapozungumza kwenye jukwaa hili katika serikali hii, tunajua tunachozungumza.
Tazama, nilikuwa nikitazama kipindi cha jana. Na ni kanisa ambalo linakuwa sana. Ni kanisa kubwa sana
ambayo ina ufikiaji mwingi. Vyombo vya habari vinawafikia. Na ninasikitika kwamba vyombo hivyo vya habari viko mikononi mwao.
Kwa sababu alisema
na kulifundisha kanisa hili kwamba sasa tumeokolewa na kwamba kwa upande wetu tunapaswa kulipa gharama kubwa kuandaa nyama hii
katika kujiepusha na dini kwenye tumbo tupu,
katika umakini, katika kuyaacha mambo ya dunia.
Na anaposema jitenge na mambo ya dunia,
sauti za kidini sana
na inaonekana ya Kikristo sana, lakini inakutoa nje ya imani na kwa imani. Na hilo ndilo tatizo,
kwa sababu mwili haubadiliki. Hakuna kazi ambayo unaweza kufanya. Hakuna juhudi za kibinadamu
kwamba unaweza kufanya kutakasa wasiotakaswa,
kwa sababu hii haitii sheria ya Mungu. Nyama na damu vitarithi ufalme.
Na haijalishi unajitolea kiasi gani,
na unavaa nguo ndefu
na kuadhibu mwili wako, na usivae nguo, na usifanye michezo,
na usishiriki katika vyama. Nyama inabakia sawa. Ni kama kuchukua nguruwe na kumleta sebuleni na kuiweka safi. Mara tu unapompeleka nje kwa matembezi,
na ikiwa ni mvua,
utaona nini kitatokea kwa nguruwe?
Utaiona imejaa matope. Mwili wako hauwezi kubadilika.
Katika Injili, kilicho sawa kwa Mungu
inadhihirishwa kwa imani. Na kwa imani. Hilo lilimtokea Martin Luther, anayesemekana kuwa ndiye mrekebishaji mkuu kwa sababu alifundisha kwamba wenye haki wataishi kwa imani. Lakini alishika kanuni. Kisha hakuweza kufundisha kwa imani. Na kwa imani.
Hebu sasa tutafute mstari ambao ninataka kutumia ili kuonyesha uchovu wa mfumo wa kidini wa Kiprotestanti. Waefeso sura ya 2 mstari wa 10. Kwa sababu sisi ni kazi yake. Iliumbwa katika Kristo Yesu kwa ajili ya ambayo nitafanikisha kwa kulipa bei. Kwa maneno mengine, tuliitwa kutembea katika kazi ambazo alitayarisha kwa kila mmoja wetu.
Na hizo ni nzuri, kwa sababu mnazozifanya kwa kufunga kwenu na kwa juhudi zenu. Haya huzaa majigambo. Hizi hutoa kulinganisha. Tazama, mimi ni mtakatifu kuliko wewe. Ninaenda kanisani kuliko wewe. Nimebatizwa. Hujabatizwa. Ninaweka mikono.
Bado hamuombei mtu yeyote. Wewe ni mtoto katika imani. Jambo sahihi ni
kwamba Mungu alikuita na kukutuma utembee
katika kazi ambazo tayari amekuandalia. Sio lazima ufanye chochote.
Kwa hiyo mwamini anaitwa kuishi katika matarajio ya imani.
Kwamba yeye aliyekuita anakuahidi kwamba ataziongoza hatua zako.
Na Biblia inasema anafanya hivyo ndani yako.
Katika hatua gani hizo alizokuandalia zinaonekana? Yako pia yanaonekana. Na yako inachosha.
Na tunafanya makosa kama wanadamu. Lakini tulianza kugundua
kwamba hizi si kazi ambazo Mungu alinitayarishia mapema.
Lazima niishi vyema zaidi.
Lazima niwe bora zaidi.
Na katika tamaa hiyo malaika wapo. Angalia, tayari anaelewa. Tayari anaelewa kuwa sio yeye, lakini mimi ndani yake.
Mtume, na inachukua muda gani kwa matendo hayo mema kudhihirika? Haijalishi ni nani alianza kazi ndani yako. Anaenda kuimaliza.
Tazama, baba wa imani Ibrahimu. Mungu alimwahidi mtoto wa kiume.
Hiyo ni kazi mapema. Mtoto anakuja. Hiyo ndiyo kazi ambayo imefanywa kabla. Mtoto anakuja na katika mtoto huyo utarithi ahadi. Hey, ilichukua kama miaka 25 kwa ahadi hiyo kuja. Angalia ilichukua muda gani. Siku moja alisema,
Naam, nadhani kwamba hapa lazima mtu afanye sehemu yake.
Sara, tazama.
Hatujaelewa. Hatujaelewa ahadi ya Mungu.
Mungu anasema, jisaidie na mimi nitakusaidia. Sara, wewe ni tasa. Mimi ni mzee. Nitapataje mtoto?
Angalia, nadhani mwenye matumaini hapa ni mimi kwa sababu wewe ni tasa.
Na ikiwa baraka iko kwa mtoto. Haya, kwa nini usiniruhusu nilale na mtumwa? Isitoshe, yeye ni sehemu ya nyumba yetu. Labda sikuelewa alichokuwa anajaribu kuniambia aliposema yeye ni sehemu ya nyumba yako, familia yako. Na hiyo inahusiana na mtumwa kwa kuwa ananifanyia kazi na tuko pamoja kila wakati.
Na inaonekana kwamba Sara alisema, vizuri, fanya hivyo.
Msaidie. Mwanaume huyo.
Haina tiba.
Kidini. Daima unataka kufanya sehemu yako.
Matendo yamo katika mwili.
Bali kazi ambayo Mungu alikuwa anaenda kuifanya ndani yako, aliitayarisha mapema. Alikuletea kitu kamili. Ndiyo maana Wakolosai sura ya 2 mstari wa 10 unasema hivi. Angalia Wakolosai 2:10 inavyosema.
Na wewe
Wingi. Je, wewe ni nini? Halo, wakati kitu kimekamilika. Je, kuna chochote kinachokosekana? Ah, lakini sio kazi zote ambazo zimefunuliwa kwangu kabla. Sijakamilika.
Kwa sababu hawajafika haimaanishi kuwa hujakamilika.
Lakini wanakuja. Hiyo inakuweka katika mtazamo wa imani ambacho Mungu aliniahidi. Yeye si mtu wa kusema uongo.
Anaenda kujidhihirisha katika maisha yangu.
Atakuja kunipa kila kitu ambacho ameahidi.
Daima inachukua muda wa Mungu kutekeleza mipango yake.
Nimejua mambo mengi kwa muda mrefu.
Na ningependa kukata tamaa na kuwamaliza.
Lakini ninaelewa kwamba ni kazi zilizoandaliwa mapema. Siwezi kuwarahisishia. Na ninapojaribu ninaiharibu. Wakati nyama imewekwa
mahali unapoweka misaada yako. Umeweka wapi?
Ujanja. Unachelewesha mpango wa Mungu. Lazima uende
kwa wakati wa Mungu pamoja nawe
na kukiri.
Anasema usiwe mvivu.
Kazi itafika. Hiyo inakuja mikononi mwako. Je, ni wangapi kati yenu wanaofikiri wamekamilika?
Angalia mshiriki wa kikundi cha tohara anasema nini. Twende tujue. Katika kitabu cha Petro. Je, hujui ni wapi?
Ninyi mmepotea mbali sana na vitabu hivi, sivyo? Angalia anavyosema Petro wa pili. Hata mimi nimesahau aya hizi. Angalia anachosema. Angalia anachosema Petro.
Wewe pia ukitoa bidii yote. Hilo jambo la bidii ni hatari, unajua. Anasema ongeza wema katika imani yako. Kwa wema maarifa.
Kwa maarifa kujidhibiti. Kujidhibiti uvumilivu. Kwa uvumilivu huruma. Kwa uchamungu mapenzi ya kindugu. Kwa upendo wa kindugu upendo. Angalia, hiyo ni nzuri sana.
Ndiyo maana Paulo anasema kwamba kwa maneno ya kujikweza wanawadanganya wajinga. Kwa maneno mengine, nina imani. Bwana alinipa imani isiyo na faida ikiwa sitaiongeza. Mimi
lazima niongeze. Wakati imani ni zawadi. Na huwezi kuongeza chochote kwenye zawadi. Zawadi huja kamili. Huyo ndiye Petro. Je, unajua Santiago anasema nini?
Anasema njoo karibu na Mungu.
Mpingeni shetani, naye atakukimbia. Huyo ni Santiago.
Paulo anaposema shetani aliangamizwa.
Hivyo Yohana
anasema kwamba aliye na mwana pia ana baba na pia ina roho.
Juan anaigawanya katika tatu.
Sasa Mtume Paulo
inakuambia kuwa Mungu ni mmoja, na hiyo inakaa ndani ya Kristo,
utimilifu wote wa uungu. Ndiyo maana katika Tito sura ya 1 mstari wa 10.
Angalia Mtume Paulo anasema nini kuhusu wale wa tohara.
Kwa sababu kuna watu wengi wakaidi,
wasemaji wa mambo ya ubatili na wadanganyifu.
Hei, zaidi. Hasa.
Kwa hiyo kulikuwa na wadanganyifu wengi siku zile. Lakini zaidi wenye ukaidi na wadanganyifu. Anasema wao ndio waliotoka tohara.
Na ni nani alikuwa mkuu wa tohara?
Peter. Yeye ndiye aliyepewa injili hiyo. Tunaweza kuiona katika Wagalatia sura ya 2 mstari wa 7. Hapa tunathibitisha kila kitu kwako kwa Biblia. Angalia mstari wa 7 unasema nini?
Kumbuka kwamba Paulo alisema lo, lakini sikuisoma yote.
Habari. Mhandisi huyu ni mwepesi kwenye aya hiyo.
Lakini anasema wanadanganya nyumba nzima. Twende tena kwa Tito. Twende kwa Tito maana nataka uone tohara inafanya nini.
Mstari wa 11. Angalia jinsi mstari wa 11 unavyosema.
Ni nini kinachohitaji kufunikwa? Mradi wa upinzani tunaouitaje mtaani? Mradi wa mask. Tunapotoka mitaani, nia ni kufunga midomo yetu. Sio kudharau.
Ni kusimamisha ujumbe huo, kuambia hivyo, ambayo inasumbua nyumba nzima. Angalia inavyosema. Wale wa tohara. Anasema kwa nani ni muhimu? Funika mdomo wako. Ambayo iliharibu nyumba nzima. Kufundisha kwa ajili ya kupata faida kwa njia isiyo ya haki. Kwa nini unasema wanafundisha kwa faida isiyo ya haki? Kwa sababu wanadanganya.
Na wanaomba zaka na sadaka.
Na Paulo anasema huo ni ukweli. Yeye afanyaye kazi madhabahuni lazima aishi madhabahuni, huo ni mkweli. Kupanda zaka na sadaka. Hiyo ni ya kibiblia kabisa.
Kile ambacho si cha kibiblia ni kuwahadaa na kuwatumia.
Lakini ikiwa ukweli unahubiriwa, ni uaminifu kukusanya zaka na sadaka. Hivi ndivyo serikali ya Mungu inavyofanya kazi. Hebu tuthibitishe kwamba kuna injili mbili.
Na tuone ni nani rais wa tohara. Rais ambaye anasumbua nyumba nzima.
Wagalatia 2:7. Hizi ni pointi za mageuzi. Ndiyo maana tunazungumza juu yao.
Na ndiyo maana tunaitafsiri kwa Kiingereza ili iweze kuwafikia Wamarekani wetu waliobarikiwa. Kwamba hawajaelewa ujumbe huu. Wanafikiri mitume ni marafiki.
Unazungumza nao na wanasema kwa ujinga, enyi mitume wa Bwana Yesu Kristo. Lakini mitume gani? Na wanajibu vizuri wote. Bali kutahiriwa pamoja na kutotahiriwa. Wanasema hilo ni jambo lile lile. Wanasema ni kitu kimoja. Wanatheolojia nimewaona kwenye televisheni. Inajulikana katika taifa zima la Amerika. Hawagawanyi hili. Na angalia mstari wa 7 unasema nini hapo? Inasema kinyume chake.
Walipoona ya kuwa nimekabidhiwa Injili ya
Kutotahiriwa kama Petro ni yupi? Yupi kwa Petro? Sasa Paulo alisema nini kuhusu wale wa tohara? Mara nyingi nini? Wanadanganya. Wanafadhaika.
Na faida isiyo ya uaminifu.
Na nani alikuwa papa wa kwanza?
Na Roma, kanisa Katoliki lilifanya nini kwa Waprotestanti? Je, wameipindua dunia? Wameusumbua ulimwengu hata wakiniona wananiita nabii wa uongo.
Kwa ujumbe ulio wazi sana kwamba mimi kutoa.
Si kwa sababu ni mimi. Kwa sababu ujumbe ulio kinywani mwangu unaonekana, ambao ndio wanapaswa kuheshimu. Kisha hawana utambuzi.
Tunapaswa kusisitiza. Kuna injili mbili. Moja haifai kwa sababu inakukasirisha. Tazama jinsi makundi haya yanavyovurugwa.
Na kisha hawaishi kwa imani.
Wanachanganya kazi.
Ndiyo maana Mungu anawatumia roho ya uongo, nguvu ya udanganyifu.
Unapoenda kanisani huko nje ambapo wanakualika ujitokeze, na unaona kwamba mtu anafanya hivyo, weka mikono juu na kuitupa kwenye sakafu.
Hiyo ni nguvu ya Mungu.
Lakini ni nguvu ya udanganyifu. Marekani imejaa watu kama hao.
Na wanafikiri hiyo ni nguvu. Angalia, hiyo ni nguvu kwa sababu mtu huyo alianguka.
Lakini inaacha athari gani kwenye akili ya mtu aliyeanguka wakati anainuka?
Anapoinuka. Je, unajua kuwa kuna injili mbili?
Anaamka akiwa amekasirika. Lo, lakini ni mimi ambaye huniponya. Inajalisha nini ikiwa wanaponya mkono wako au kitu cha kimwili ikiwa wanaacha kichwa chako kimeharibiwa, roho yako imechanganyikiwa. Ndiyo maana vyombo vya habari leo,
Kitu cha kwanza wanachoniuliza ni, je, unafanya ishara? Je, unafanya miujiza?
Na hawajui kwamba hapo ndipo hasa udanganyifu ulipo. Ishara,
miujiza hazionyeshi kwamba unatembea katika kweli. Kinyume chake, hiyo ni nguvu ya udanganyifu.
Mungu akuone.
Ukengeufu wanamoishi, kufuru wanamoishi, kuongeza kwa kile hakuna kitu kinachohitajika kuongezwa,
kuchanganya matendo na imani. Ndiyo maana moyo wa Mungu huwapelekea nguvu za udanganyifu.
Na wanakaa miaka 20 kanisani, ambapo wanaweka mikono juu yako, ambapo wanakuinua kutoka ardhini na kukufanya uanguke tena na tena, na huwa ni sawa. Je, unahisi nini? Na wanawaangusha na kuwainua juu. Na unahisi nini? Ninahisi kizunguzungu. Lakini una nini hapa?
Hawana lolote hapa.
Watu wa Kihispania wamedanganywa.
Wamarekani wamedanganywa. Ulimwengu mzima umedanganywa kwa injili ya uongo.
Waliuzwa nguruwe kwenye poke. Sijui jinsi ya kutafsiri hivyo.
Walidanganywa kwa injili ya uongo.
Ni pendeleo lililoje kwamba tumeweza kuelewa hili.
Ni pendeleo lililoje kwamba watoto wetu wanaweza kujua kweli hizi.
Kwamba hawatadanganywa. Kwamba hawawezi kukudanganya. Hakuna hata mmoja wenu anayeweza kudanganywa. Wao ni sawa. Wanasema mitume ni wale wale. Tunamaliza na Wagalatia 2:11 ili kuona kama zinafanana.
Lakini Petro alipofika Antiokia,
huyo ndiye bosi anayegeuza nyumba juu chini.
Tazama, hiyo ndiyo roho ile ile iliyo katika kila papa aliyeinuka katika historia yote. Hivyo ndivyo makasisi wote hao wamekuwa siku zote.
Papa, viongozi wa Kiprotestanti, kutoka kwa Billy Graham hadi kule chini. Kila mtu amechanganyikiwa na injili ya uongo.
Wameudanganya ulimwengu kwa injili ya uongo.
Wanapaswa kuhukumiwa. Hivi ndivyo Paulo alivyomwambia Petro. Angalia Wagalatia 2:11 inavyosema.
Lakini Petro alipofika Antiokia nalishindana naye uso kwa uso, kwa sababu ilipaswa kuhukumiwa.
Angalia mstari wa 14 umalizie. Ona kile ambacho Paulo anawaambia.
Hiyo ndiyo ilikuwa sentensi ya Paulo. Petro kisha aliamua mtu huyu hapaswi kuishi.
Paulo aliuawa huko Rumi. Na shutumu duniani kote
kwamba wale waliomuua mtume Paulo ilikuwa ni ushawishi wa Petro na mitume wengine,
na hilo halikujulikana.
Hilo lilifichwa kwa miaka 2000. Hakuweza kustahimili karipio hili. Hayo yameandikwa hapo kwa miaka 2000. Lakini iliwekwa kificho na kufunikwa. Hakuna mtu aliyekuwa ameiona. Angalia inavyosema. Lakini nilipoona hawatembei
sawasawa na kweli ya Injili,
nilimwambia Petro mbele ya watu wote, ikiwa wewe ni Myahudi, mnaishi kama watu wa mataifa na si kama Myahudi. Kwa nini unapendekeza? Kwa nini unawalazimisha watu wa mataifa kuwa Wayahudi?
Hapo ndipo penye siri ya uovu. Siri kuu ya uovu.
Hiyo dunia ilifikiri kwamba wale mitume 11 walikuwa watu wema.
Watu hawa ni watu waovu na waovu zaidi ambao wamewahi kudanganya ulimwengu.
Wana hatia ya umaskini,
ufisadi wa kisiasa,
ya uhalifu, kutoka kwa machafuko ya ulimwengu.
Hata asili inawachukia. Asili inaugua. Uumbaji unaugua.
Kwa ajili ya maandamano
ya watoto wa kweli wa Mungu.
Ninakupenda sana kanisa.